Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, it's Blue Monday, Jumatatu njema kabisa hii hapa mpenzi mtazamaji, tarehe ni 3 mwezi wa 6 mwaka huu wa 2024. Mpenzi mtazamaji, karibu ni kusogezee vichwa vya magazeti yetu ya Tanzania ambayo yamejitokeza siku hii hapa leo njema kabisa. Mpenzi mtazamaji, mimi nisikupoteze muda, nianze moja kwa moja kukuletea magazeti haya. Tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanakuambia kwamba mama asimulia alivyoporwa mtoto albino, ameeleza mbinu waliotumia wakitaka msaada, mumewe akamatwa, ni miongoni mwa watu ambao wanashtukiwa. Msako wa mtoto huo unaendelea. Wanakuambia wanne wajitosa Chadema Kaskazini, na pia wanasema Gambo DC Arusha watunishiana misuli, Askofu Shoo aomba radhi kwa misimamo yake. Juu hapa nakuambia katekista alivyomuua katibu wa Kigango Tanzania Korea kushirikiana katika sekta ya madini. Hili ni gazeti lako hili hapa la Mwananchi. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tuende tukashike Nipashe, ambapo nakuambia kwamba ziara ya Samia Korea yavuna trilioni 6.481. Anakuambia kuelekezwa kwenye miradi miundombinu neema, anakuambia yashukia biashara, viwanda pamoja na usafirishaji. Fredi Lowassa amesema Nchimbi hakikisha ya baba hayajirudii ndani ya CCM. Anasema bunduki 91 risasi 276 za naswa polini. Diarra achagua, anakuambia kubakia Yanga. Moja kwa moja tukaangalie juu kabisa hapa gazeti lako hili la Nipashe, wanakuambia saruji Mbeya yatoa gawio la bilioni 3 katika serikali. ACT anakuambia kinachojiri Afrika Kusini, anakuambia kiwe ni funzo kwa CCM. Raia Canada kizimbani, anakuambia shtaka la udanganyifu wa bilioni 2 za Pateli. Hili hapa ni gazeti lako la Nipashe mpenzi mtazamaji, ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba Diarra achagua kubakia Yanga Sport Club, kipa huyo afunguka, anahitaji kushinda kombe zaidi misimu ijayo. Hapa anakuambia kocha mpya Simba ni huyo hapo. Twende tukashike gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni Zanzibar Leo. Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Samia anakuambia pamoja na rais wa Korea Kusini washuhudia utiaji saini katika mikataba ya ushirikiano. Mradi wa dola bilioni 37 kuzinduliwa Bawe pale. Changamoto za kimazingira anakuambia zina athiri maendeleo, huyo ni Dr. Mpango. Elimu ya hedhi salama inahusu wote, huyo ni Pembe. Pia anakuambia serikali yashirikiana na jumuiya ya watu wenye ulemavu, huyo ni Dr. Mwinyi anasema hivyo. Majaji katika mahakimu wanakuambia wakumbushwa wajibu wao. ANC anakuambia chasema kwamba hakitokubali kuondolewa kwa kiongozi wa chama hicho. Mpenzi mtazamaji, gazeti lako ili hapo ukurasa wake wa nyuma anasema kwamba KMKM yakata tamaa ubingwa PBZL. Pia anakuambia hapo mwalimu aongoza ufungaji ligi kuu pale Zanzibar. Haya, wanakuambia pia hapa wachezaji Simba Twiga Stars waendesha kliniki ya michezo kwa watoto. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja tukashika gazeti jingine hili hapa la Majira. Wao wanatuambia kwamba Rais Samia ashuhudia kusainiwa kwa mkataba ni pamoja na mwenyeji wake Rais wa Korea pia washuhudia kusainiwa hati mbili za makubaliano, tamko la kuanzishwa kwa EPA. Rais Samia kuzidi kutoa fedha kuimarisha majengo ya utawala. Balozi Nchimbi awapa mbinu viongozi katika utatuzi wa migogoro. CCM yazidi anakuambia kuwatahadharisha wananchi na kauli za AST. Jeri apiga marufuku uuzaji wa viwanja Msongola, anakuambia anzisheni madawati ya sayansi, teknolojia pamoja na ubunifu. Huyo ni Kassim Majaliwa anasema hapa tuweke mikakati ya kudumu kupambana na ukatili wa kijinsia. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 15 katika gazeti lako hili hapa la Majira. Moja kwa moja twende tukashike Taifa Tanzania. Wenyewe wanakuambia kwamba serikali yenu haitawaacha hivi hivi. Huyo ni Majaliwa katika ukurasa wake wa pili. Wanakuambia Dr. Biteko hatua tahadhari tofauti za kibidii na pamoja na siasa kuwagawa wa Tanzania. Katika habari picha, Rais Samia Suluhu Hassan akizungumza na wawekezaji Na wamiliki wakubwa wa kampuni za Korea. Anakuambia wakati wa hafla maalum ya chakula cha jioni kilichoandaliwa na wamiliki hao katika mji wa Seoul siku ya jana. Korea yachangamkia fursa madini mkakati nchini. Wanakuambia hapa pia watoto watunikishwa kwa ujira wa ng'ombe mmoja anakuambia kwa mwaka. Hili ni gazeti la Taifa Tanzania, ukurasa wake wa nyuma anakuambia Mwakinyo bingwa WBO ashinda pambano kwa TKO. Taifa Stars ya wabana wenyeji yatoka suluhu. Unaona, hili ni gazeti lako la Taifa Tanzania mpenzi mtazamaji, anakuambia Simba kufanyia kazi nyakati ngumu walizopitia 2023 2024. Moja kwa moja tukatafuta gazeti jingine, hili hapa ni Wamachinga wenyewe wanatuambia Dr. Nchimbi atuma salamu kwa viongozi, ni wale waliopo serikalini, awataka wajitafakari kama wanatosha kwenye nafasi walizopo, asema CCM haiko tayari kuwavumilia. Yeye Makala anakuambia labia wasikiliza kero za wananchi hadi usiku. Fred Lowassa akumbuka ya baba yake mwaka wa 2015. Rais Samia aendelea kuifungua nchi, ashuhudia mkataba ya kimkakati sasa Tanzania Korea kushirikiana kiuchumi. Gazeti lako hili hapa tukiligeuza ukurasa wake nyuma nakwambia Kevin John atimka Denmark. Wanakwambia hapa Madrid mabingwa mara 15 Ulaya na Yanga ni mabingwa. Moja kwa moja twende tukaangalia gazeti jingine mpenzi mtazamaji, ni gazeti la Dira. Dira wanatuambia kwamba mkopo wa dola bilioni 2.5 kuongeza chachu ya maendeleo nchini. Anasema ni mkopo wa kipindi cha miaka 5 uliotolewa kwa Korea kuiwezesha Tanzania. Rais Samia na Rais wa Korea Yoon wanakuambia wameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano wa kiuchumi. Dr. Biteko anakuambia tofauti za dini, siasa zisiwagawe wa Tanzania. Pia wanakuambia hapa Majaliwa, serikali ya Rais Samia ipo imara. Gazeti lako hili hapa la Dira ukurasa wake nyuma nakwambia kwamba Asenga akabidhi vifaa vya michezo Ifakara pale. Pia wanakuambia Simba Sport Club yasuka vikosi kimya kimya, Gamondi awataka wachezaji kujifunza. Haya, hili ni gazeti lako la Dira. Sauti ya Mara wenyewe wanakuambia waziri wa mambo ya ndani atangaza kufuta mtandao wa Indrezi Nyamongo. RC Mara kuzindua anakuambia mashindano ya kuchoma nyama. Mpenzi mtazamaji, moja kwa moja twende tukashike gazeti hili hapa la michezo pamoja na burudani. Sio gazeti jingine basi ni gazeti lako hili hapa wanajiita za Spoti. Za Spoti wenyewe wanasemaje? Za Spoti wanakuambia kwamba ni Real Ulaya. Simba anakuambia kurejea kivingine msimu ujao. Waziri Tabia anasema kwamba tumejipanga kuzalisha vipaji. Gazeti lako hili hapo kurasa yako nyuma nakwambia rekodi pambano la Tyson latoa mbawa nakwambia yatwaa ubingwa wa 15 Ulaya. Atletico apewa maua yake. Basi mpenzi mtazamaji, magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Blue Monday, Jumatatu njema kabisa ya tarehe 3 mwezi huu hapa wa 6 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV. Basi endelea kufuatilia chaneli yako hii hapa, uendelee kupata taarifa zaidi.